Kuna jambo lingine ambalo naomba nilisema. Wiki moja iliyopita nimepokea malalamiko ambayo yalinishtua kidogo kutoka kwa mwekezaji mmoja ambaye anaishi nje ya Tanzania. Kwa sababu hizi simu zetu, namba zetu zinajulikana, siku hizi ni rahisi sana kupata malalamiko haya. Yeye anasema amewekeza Tanzania na kampuni zake zinafanya biashara Tanzania, kwamba kuna wakili msomi mmoja aliamua kwenda mahakamani akafungua shauri kwa niaba ya mwekezaji huyo ambaye anasema hakumpa instructions yoyote kufungua shauri mahakamani, lakini akafungua shauri, akaenda akakiri kwamba aliyemtuma amekubali kosa lake na yuko tayari kulipa decree. Huyo ni wakili ambaye hana instructions kabisa kutoka kwa mteja wake. Na huyo wakili anategemea kwamba mali ya mteja na akaunti za benki zitakapokamatwa na kuuzwa, zitauzwa haraka haraka, atapata sehemu yake. Huyo mteja kwa sababu yuko nje, itakuwa ni vigumu yeye kupata mali yake. Sasa uovu kama huo haujengi taaluma. Nilichomuomba tu alete malalamiko kwa maandishi ili tuweze kuchukua hatua inayostahiki. Kwa hiyo kama kuna mawakili wajanja wajanja hivyo, sio nyinyi, najua nyinyi hamjaanza kuwa ujanja, au mlivyokuwa mnasaidia saidia mlijifundisha ujanja kwa sababu mlipitia kwenye makampuni. Kama kulikuwa kuna ujanja uliuona wakati wa internship, huo ujanja umwachie yule mjanja. Wewe fanya kazi yako ya kiwakili kwa uadilifu mkubwa. Na jambo lingine ambalo nadhani Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali amelizungumzia kwamba nyinyi mawakili ni maafisa wa mahakama, officers of the court, mnatakiwa kutetea uhuru wa mahakama na vile vile kusaidia wananchi wawe na imani kwa mahakama. Kwa bahati mbaya, baadhi yenu badala ya kukosoa maamuzi, kwa sababu kukosoa maamuzi ile ni haki yako, kukosoa maamuzi haki. Hukumu inapotoka ni public document. Jaji mkuu amekosea, ameandika hukumu ya ajabu, fair game, very fair. Na mimi nitafurahi hukumu zangu zikikosolewa, kwa sababu unaniboresha. Nikikosea mara mbili ndio useme ule ana tatizo, lakini unapokosoa hukumu ni fair game. Lakini mawakili wamechukua hatua, kesi ikienda dhidi yao wanamshambulia jaji au hakimu kwa jina na kwa picha, naweka picha yake, wapi jaji huyu anaishi. Hiyo haikubaliki. Huyo wakili hastahili kuwa katika orodha ya mawakili, hastahili kabisa, hastahili. Najua mawakili kama hao wanasema kusema haki za binadamu, lakini haki za binadamu zina pande zote, zinaheshimu uhuru wa mahakama, zinaheshimu utawala wa sheria na kufata taratibu. Kwa hiyo nawaomba sana msiwe mawakili kama hao, na tumewashuhudia leo mkiinama kwa heshima kwa jopo, kwa jaji mkuu, nainama kwa mheshimiwa mwanasheria mkuu wa serikali, kwa baraza la sheria. Sasa huko kuinama huwa kunaisha mkiingia katika mitandao ya kijamii, mnashambulia kama nyuki. Na bahati nzuri majina yenu mengine ya kibandia nayajua, huwa najua huyu ni wakili fulani, huyu ni fulani, anashambulia jaji kwa jina. Wakati mwingine yuko mahakamani, kesi inaendelea, yuko mahakamani, anamshambulia wakili wa upande wa pili, anamshambulia hakimu au anamshambulia jaji, lakini tunawafahamu. Sasa siku zao zimekwisha, na nyinyi msikubali kabisa kuingia katika huo mtego. Kuna mambo mengi sana ambayo mnaweza kushirikiana na muhimili wa bunge na muhimili wa serikali bila wao kuwaingilia na nyinyi kuwaingilia. Na duniani ndio wanakofanya hivyo. Najua vile vitabu tulivyokuwa tunafundisha chuo kikuu, separation of powers, wengine mnakuja nayo kwamba lazima ujenge mstari kabisa. Attorney General Feleshi akionekana amekaa karibu na jaji wa mbali, mnaanza kusema kwamba independence of the judiciary iko hatarini, au sio? Si ndio mawazo hayo kwenye mitandao? Mnataka ule mstari. Dunia sasa ni tofauti. Dunia sasa ni tofauti. Ukijichimbia shimo lako linazidi kwenda chini, wenzako wanazidi kukufunika na mchanga. Jambo lingine ambalo nashukuru limezungumziwa sana na jaji na Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali na vile vile Rais wa Chama cha Mawakili ni maadili. Maadili na viwango. Zama hizi za ushindani za mapinduzi ya nne ya viwanda haina nafasi kabisa kwa mawakili wasio na maadili. Kwa sababu kukitokea changamoto ya wakili mmoja tu asiye na maadili, ikishaingia kwenye mtandao, dunia nzima ina blacklist Tanzania. Kosa la mtu mmoja katika maisha ya sasa linaweza kuzungushwa nchi nyingi kwamba hii ndiyo tabia za mawakili wa Tanzania. Kwa hiyo hizi ni zama za utandawazi ambazo zinahitaji maadili ya hali ya juu. Unahitaji tu wakili mmoja asiye na maadili au asio na viwango, watu kuchukulia kwamba ni Tanzania nzima hawana viwango na hawana maadili. Kwa hiyo endeleeni kupambana na vishoka wanaochafua taaluma ya uwakili kupitia mihuri, lakini msiwasahau vishoka ambao wana majoho ya uwakili, ambao wana kila kitu, wana vyeti vya kuwa mawakili halali, lakini bado ni vishoka, na wapo, sio kwamba hawapo. Mimi kwa bahati nzuri, jaji kiongozi na vile vile majaji kupitia majalada wanayosoma wanaona kabisa kuna tatizo la maadili bado lipo. Wananchi wanalalamika, lakini hatuchukui hatua yoyote. Kwa hiyo mimi